Mwezi uliopita tulijifunza kwa habari ya Mungu wa rehema na urejesho. Na tuliona kwamba Mungu anaposema, tunapoongelea habari ya rehema, tunaongelea habari ya masamaha, lakini pia tunaongelea habari za huruma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona kwamba unaporudi kwa toba iliyo ya kweli kwa Mungu, Mungu huwa analeta urejesho. Ndivyo ambavyo tuliona katika Yoeli 2:24 na 25 pale. Anasema atarudisha miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu. Lakini kwa nini anarejesha ile miaka? Ni kwa sababu aliwaambia wale wana wa Yuda watubu, kwamba watakapotubu atarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi hicho, kwa dakika moja tu, nataka kama kuna mtu ambao ana ushuhuda based on somo la mwezi uliopita, natamani tusikie yale Mungu ambaye ameyafanya kwenye maisha yetu. Kama umejiandaa kutoa ushuhuda wako, karibu. Inawezekana tuliomba maombi mengi sana, lakini pia tulifundishwa sana. Huduma hii ni huduma ya mafundisho. Oh, unaweza ukae. Bwana asifiwe. Next time you come, leo tutakusamehe, lakini next time you come, come with a notebook and a pen. Sawa? Naomba uje na notebook pamoja na nini? Na peni, kwa sababu tunajifunza. Tunajifunza. Haleluya. Amen. Basi kama hakuna tutaendelea. Okay. Leo tunajifunza kwa habari ya somo ambalo nimelipa jina au title, Aligning Yourself to the Promises of God. Aligning yourself to the promises of God, au kujipatanisha na ahadi za Mungu. Oh, shuhuda. Kulikuwa kuna mtu, naomba karibu, karibu, karibu. Sikuona mkono. Naomba mic moja. Sikuona mkono. Karibu, utatuambia jina lako na nini Mungu alifanya katika ibada iliyopita.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa hii nafasi kuweza kumshukuru. Najua kila mmoja ana ushuhuda. Sasa alivyosema ushuhuda, naona aliyesimama kwa wengi akasema ngoja hata nisimame niseme Bwana asante kwa kunipa uzima ule nilionao. Haleluya.
Amen.
Maombi tuliomba kipindi kile kwa kweli yalifika mbele za Mungu na tunamtukuza Mungu kwa sababu ya hilo. Cha kwanza nilitaka Mungu atupe kibali tusiwe wachache. Yaani temu kama mnakumbuka hatukuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamtukuza Mungu kwa sababu tumeongezeka na tutazidi kuongezeka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Jambo lingine ambalo namshukuru Mungu kibinafsi ni kwamba nilimwomba Mungu jambo. Haleluya.
Amen.
Pale chuoni huwa kuna uongozi ambao huwa tunagombea kama wanafunzi kwenye level tofauti tofauti. Mimi nasoma Bachelor of Accounting and Finance mwaka wa kwanza. Namshukuru Mungu, nimeanza pale alinipa nafasi ya kuwa CR, yani class representative. Lakini kadri siku zilivyoendelea nilimwomba Mungu, nadhani tupo kwenye maombi pale, aweze kunipa kibali niweze kusogea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu akaweza kunipa nafasi ya kuwa mbunge wa pale chuo chetu cha elimu ya biashara. Kwa hiyo unaweza kaona kama ni jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu nilimkabidhi na akafanya.
Amen. Amen.
Na namshukuru Mungu na kwa sababu niko madhabahuni pa Bwana, maana yake anazidi kuniongoza. Muda sio mrefu utasikia mimi ni waziri wa chuo cha elimu ya biashara CB.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haitatosha, utasikia mimi ni rais wa chuo cha elimu ya biashara miaka ijayo. Nashukuru sana.
Amen. Hallelujah.
Amen. Jambo la mwisho kabisa alilonitendea leo kwamba uliyekuja mahali hapa hautatoka bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kulikuwa na upinzani fulani kufika mahali hapa, lakini nikamwomba Mungu akanipa kibali.
Amen.
Kuna muda Bwana nimeingia, wale wanaokaa hostel pale mnaelewa. Nimeingia pale kuoga, maji yakakata. I say, sasa nikasema sasa maji yanakateje wakati naoga?
Na sabuni.
Kwa imani nikasema Mungu ulitoa maji jangwani, sasa nataka maji yatoke hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakamata bomba kwa imani. Maji kokote aliko kwa jina Yesu naomba Yafike hapa nioge nikajiandae. Maji yalikotoka nilishangaa kabisa. Maji mengi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ninamtukuza sana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hautatoka kama ulivyoingia mahali hapa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Ngoja nikwambie, nikazie. Hii huduma tunaongozwa na neno kutoka Luka 1:37. Mnaliona? Luka 1:37. For with God nothing shall be impossible. Kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Sisi ndo tunachoamini. Kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Tutajaza stadiums. Haleluya. Dunia itatutambua. Haleluya. Kupitia huduma hiyo watatoka marais. Kupitia huduma hiyo watatoka mawaziri. Kupitia huduma hiyo watatoka watu wakubwa wa nchi hii na Afrika kwa ujumla. Haleluya. Ngoja nikwambie. Mnaonaga tunaongea hapa tukiwa tunafundisha, kama wewe ni mgeni mara ya kwanza, wakati nataja title Aligning Yourself to the Promises of God, kuna watu waliniangalia kwamba huyu mtumishi wa leo kwani anafanya Kiingereza? Mwambie mwenzio, we are getting ready. We are getting ready. We are getting ready. Ngoja nikwambie, next time utasikia tuko zetu Marekani huko. Hatutaki kwenda na wakalimani. We can go with wakalimani, lakini tutahubiri wenyewe. Haleluya. Haleluya. Na praise itanisindikiza. Haleluya. Amen. Basi turudi kwenye neno ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yetu jioni ya leo, kujipatanisha na ahadi za Mungu. Kujipatanisha na ahadi za Mungu. Aligning yourself to the promises of God. Naomba unielewe pale ninapotoka, kuna mahali Mungu atatupeleka na naamini Roho Mtakatifu atatusaidia kuelewa. Tunaishi kwenye maisha ambayo kutoa ahadi au kupokea ahadi ni kitu cha kawaida sana. We give promises, we receive promises, imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Lakini swali la kujiuliza, how reliable are the promises we receive or we give? Zile ahadi tunazozitoa kwa wenzetu au tunazozipokea zina uhalisia gani au zinaaminika kiasi gani? Wewe mwenyewe jiangalia, ahadi ngapi umezitoa afu umezivunja? Ahadi ngapi umezitoa hujazifulfill? Nyingi sana, si ndio? Lakini Mungu pia anatupa ahadi nyingi sana sana. Ukisoma neno la Mungu, kuna maelfu ya ahadi kwenye Biblia. Ametupa ahadi za uzima wa milele, ametupa ahadi ya kutupa hekima, ametupa ahadi ya kusamehewa dhambi, ametupa ahadi ya kufanikiwa, ametupa ahadi ya kutupa ushindi. Ni ahadi nyingi sana. Lakini tofauti moja kati ya ahadi za Mungu na ahadi zetu wanadamu, the promises of God are reliable. Ahadi za Mungu ni za kuaminika. Kwa nini nasema ahadi za Mungu ni za kuaminika? Ninaomba ufungue pamoja nami katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 mstari ule wa 19. Hesabu sura ile ya 23 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiza. Mungu wetu sio mwanadamu aseme uongo. Wanadamu ndio tunasemaga uongo na kuvunja zile ahadi tunazoziweka, lakini sio kwa Mungu. Soma na mimi katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza na mstari ule wa 20. Paulo anasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amin. Ahadi za Mungu zote ni ndio na amin. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ahadi zote za Mungu ni za kweli.
Ahadi zote za Mungu akisema huwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna sababu nyingi sana za kumwamini huyu Mungu ambaye anatoa hizi ahadi. Haleluya. Mungu ni Mungu ambaye yuko mahali pote. Yeye ni asili yake, he is omnipresent. Yuko mahali pote. Maana yake hauwezi kuogopa kwamba labda kwa vile Mungu amenipa hii ahadi kwamba itatokea Bukoba, kwa vile mimi labda hayuko Bukoba. Kwa hiyo unaogopa kwamba nikienda Bukoba Mungu hatakuwepo Bukoba, lakini Mungu yuko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. So you have to rest assured kwamba akikupa ahadi ataikamilisha. Lakini Mungu wetu anajua yote. He's omniscient. Kila ahadi anayoitoa ujue kwamba iko based na ile uelewa wake na ufahamu wake na akili zake, kwa sababu Mungu anajua yote. Kwa hawezi kuahidi kitu. Unajua kuna mtu anaweza akakuahidi kitu lakini hajui. Anaweza kuambia labda say nataka labda ice cube sasa hivi. Akamwambia ngoja nifanye hii kitu hapa, inatokea ice cube. Inawezekana hata hana uelewa mtu, kwa akakuahidi kitu ambacho ni hewa. Lakini Mungu anapoahidi anakuwa anafahamu, sababu yeye anayajua yote. Kwa anapokuahidi kitu ni kwamba tayari anakifahamu hicho kitu. Lakini Mungu wetu ni omnipotent, ana uwezo. Ana uwezo. Ana uwezo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huyu ataniahidi alafu atashindwa kwa sababu hana uwezo. Hapana. Mungu wetu anao uwezo. Ahadi ni nini? Ahadi ni commitment ya anayoiweka mtu ya kufanya au kuto kufanya kitu. Ahadi inaweza ikawa ni mtu anaahidi kufanya au kutofanya kitu. Anaweka commitment. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akasema naahidi nitakununulia gari. Kwa maana yake nitafanya, si ndio? Naahidi sitakudanganya tena. Naahidi ukinipa hii hela leo, kesho nakurudishia na riba. Ni ahadi. Kwa ni commitment kwamba kufanya au kutofanya. It's the same with God. Ahadi za Mungu. Mungu anatoa ahadi, commitment. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ahadi ya Mungu kwetu ni commitment. Na unaweza ukawa unachanganya, kuna watu wanachanganya ahadi na agizo. A command versus a promise. Ni vitu viwili tofauti. A command au agizo ni pale ambapo ni kitu ambacho Mungu anasema sisi tufanye. It's a command. Mungu anatuagiza. Lakini ahadi ni Mungu anasema mimi nitafanya. Kwa agizo Mungu anasema wewe ufanye. Ahadi Mungu anasema mimi nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ahadi za Mungu ziko za aina mbili. Kuna conditional na unconditional. Kuna zile ambazo zina vigezo na zingine ambazo hazina vigezo vyovyote. Kuna zile ambazo Mungu yeye mwenyewe anafanya bila kigezo cha aina yoyote ile. Lakini kuna ahadi nyingine ambazo unakuta zinakuja na conditions au vigezo. Mfano, ukiangalia Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutubu na kuziacha njia zao mbaya, si ndio? Na kutafuta uso wangu, ndipo nitakapowaponya nchi yao. Kwa ahadi ya Mungu ni kuponya nchi, lakini imekuja na condition that hao watu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekeza na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Au unaangalia Mathayo 6:33, anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo hayo mengine yote mfano nini? Mtazidishiwa. So these are the conditions. Ahadi ipo, lakini unakuta kuna condition ambayo inakuhitaji wewe ufanye ili Mungu aweze kukamilisha kile ambacho amekiahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaangalia pia Yakobo 4:10 anasema jidhilini mbele za Bwana naye atawatukuza. Kumbe Mungu ameahidi kututukuza, kutupromote, lakini anataka kwanza tujishushe, to humble ourselves. Hallelujah.
Haleluya. Na ahadi hizi tunazoziongelea, naongelea ahadi ambazo moja ni zile ahadi za kibiblia, biblical promises. Biblical promises. Kama nilivyosema, Biblia ina ahadi nyingi sana. Nyingi sana. Nyingine ambazo zilishakuwa fulfilled zamani, nyingine ambazo zinakuwa fulfilled now, nyingine pia zitakuja kuwa fulfilled baadaye. Biblical promises. Lakini ahadi zingine ni zile ahadi ambazo zinatokana na unabii binafsi au neno binafsi. Mungu anaachilia neno binafsi kwako. Mungu anaachilia unabii binafsi kwako. Anakuahidi kitu, iwe ni kupitia yeye mwenyewe direct au kupitia watumishi wake. Ukiangalia katika Timotheo wa kwanza 1:8, Paulo anaongea na Timotheo mwanaye, anasema mwanangu Timotheo, nakukabidhi kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Kwa kumbe mtu unaweza ukapata unabii wa kwako mwenyewe binafsi, ahadi ya Mungu ya kwako wewe binafsi. Kwa ninapokuwa ninaongelea hizi ahadi, ninaongelea zote mbili, zile za kibiblia lakini zile ambazo ni zile za binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na ahadi za Mungu haziji tu bila kusudi. Ni nini makusudi ya ahadi za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuelewe sana kuhusu ahadi ili ninapoendelea huko mbele, ninapoanza kujifunza how to align, uwe na picha iliyo sahihi juu ya ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la ahadi za Mungu, moja ni kutuongoza. Moja, ahadi za Mungu zinakuja ili kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Utaona katika ile Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri, naye atanyoosha mapito yako. Ahadi ya Mungu hapo ni kunyoosha mapito yako. But there is the condition ya wewe kumkabidhi. Si ndio? Kwa hiyo ahadi ilikuja ili kukuongoza. Lakini ili kukuongoza anataka wewe umkabidhi. Ahadi za Mungu pia zinakuja ili kutuinua. Ili kutuinua. Tutasoma katika Wakorinto wa pili mstari ile sura ya 12 mstari wa 9. Anasema naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Neema yangu ya kutosha. Ahadi ya Mungu ni kutupa neema. Na inasaidia kutuinua tena. Hata pale ambapo umechoka ukifikiria kwamba neema ya Mungu inanitosha, unaweza kukaa. Lakini ya tatu, kusudi la Mungu ni kututia moyo. Ahadi za Mungu pia zipo kwa ajili ya kutufariji, kwa ajili ya kutuokoa, kwa ajili ya kutuonya. Na hii anapoonya anaonya, kuna maonyo ya believers and unbelievers. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ahadi za Mungu hazipo tu hivi hivi, zipo kwa ajili ya kusudi. Na anapoachilia ahadi fulani kwenye maisha yako, ujue itadondokea hapa. Sometimes anaachilia ahadi ili akuinue au akumotivate au akulinde au akukemee na kukuonya. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu tunazipokea kwa imani. Tunapokeaje ahadi za Mungu? Kwa imani. Waibrania sura ile ya 11 mstari ule wa 33, neno la Mungu linasema, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda, walipata ahadi. 11. Yes, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi. Kwa hiyo there is a receiving of the promises through faith. Bwana Yesu asifiwe. Na imani tunajua kwamba imani ni kuwa na uhakika yale mambo yanayofanya nini? Yanayotarajiwa. Ahadi za Mungu, Mungu anapoachilia jambo au anapoachilia ahadi kwako, anapoachilia neno kwako, unakuwa hujaliona. Lakini tunalipokea kwa imani tukiwa na uhakika ya kwamba Mungu aliyesema nimkabidhi njia zangu naye atanyoosha mapito yangu atafanya. Unakuwa na uhakika ya kwamba Mungu aliyesema Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kutubu, atatuponya. Ataponya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani it's by faith we receive these promises. Hallelujah. Hallelujah. Nataka tuangalie case study moja kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 13 kuanzia mstari wa 14. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israel akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israel na wapanda farasi. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale, naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israel, weka mkono wako katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Akasema Elisha, basi Elisha akasema, piga, akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, na mshale wa Bwana kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza. Nataka unielewe, twende taratibu ili unielewe case study hii. Hii case study nataka uisome ukilinganisha na ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Israel wakati ule Yehoashi anaenda kwa Elisha mtumishi wa Mungu. Wakati ule Israeli walikuwa wanapigana sana yale mataifa mengine. Anaenda anamwambia kuna watu ambao wametuzunguka. Elisha anachofanya anamwambia twaa uta na mshale, naye akatoa uta na mshale. Akamwambia katika ule mstari wa 16, mstari wa 17, akamwambia mshale wa Bwana wa kushinda, namo mshale wa kushinda Shamu. Alimpa ahadi kwamba unaenda kuishinda Shamu. Ilikuwa ni ahadi, hawajaenda bado kupigana, si ndio? Hawajaenda bado kupigana, lakini anamwambia utaishinda Shamu. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anatupaga ahadi. Huwa anatupa ahadi. Sasa nataka uangalie namna ambavyo mfalme huyu ambavyo Yehoashi ambavyo aliibeba hii ahadi mpaka ukamilifu wake. Sawa? Jambo la kwanza, Elisha anamwambia uwe tayari, twaa uta na mshale. Get your bow and arrows. Unapopokea ahadi ya Mungu, jambo la kwanza ambalo Mungu anategemea ulifanye ni kujiandaa. Ni kujiandaa. Anamwambia twaa uta na mshale, kwamba beba silaha ambazo zitakusaidia kukamilisha au kuiona ile ahadi ikikamilika kwenye maisha yako. Na sijui vitu gani ambavyo unakopo navyo au ni ahadi gani ambayo Mungu amekupa, lakini unahitaji silaha ambayo itakusaidia kuikamilisha ile ahadi ambayo Mungu anakupa. Mambo yatatokea wapendwa. Trials will be there. Misukosuko itakuwepo pale. Lakini ukiwa na silaha ambazo ni sahihi, utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo Elisha anamwambia, akamwambia fungua dirisha, mstari wa 17. Fungua dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Akasema piga, akapiga. Akasema mshale wa Bwana wa kushinda, namo mshale wa kushinda Shamu. Hakumwambia fungua dirisha la magharibi wala kaskazini wala kusini. Alimwambia fungua dirisha la mashariki. Unapopewa ahadi ya Mungu, you need to focus. Mungu anapokupa ahadi au ahadi fulani ya Mungu ambayo unaiamini kwenye maisha yako, you need to focus. Focus kwenye kile ambacho ni cha muhimu. Focus kwenye end goal. Kwa sababu the good thing about ahadi za Mungu tayari zina ushindi. Yaani tunajua ultimate goal ni ushindi. Lakini tunafanyaje sasa kufikia pale kwenye ule ushindi? Ndio hichi ambacho tunakumbushana siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia angalia dirisha la upande wa mashariki. My friend, you have to focus. Sio kila vita ni ya kupigana pigana. Sio kwamba hapa walikuwa hamna watu wengine ambao walikuwa wanapigana nao au wanataka kupigana nao. Lakini vita vingine ni ndogo sana kiasi kwamba ambazo zinataka kukuvuruga kufocus kwenye ile ambayo ndio itakufanya wewe utoboe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila maneno ni ya kurudishia. Focus. Kuna vitu vinakuja as distractions. Lakini focus. Dirisha lako la mashariki ni lipi kwenye hiyo ahadi ambayo amekupa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni kuchukua hatua. Unapopata ahadi ya Mungu lazima uchukue hatua. Lazima uchukue hatua. Na kuna mambo mawili hapa ambayo inabidi uyaangalie sana. Jambo la kwanza, unapochukua hatua na kuanza kufanyia kazi, unapoanza sasa kuzipiga zile silaha zako, piga kutokea kwenye mtazamo ambao uko sahihi. Shoot from the right side. Mtazamo ulio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokupa, angalia kwenye lenzi za macho ya Mungu. Mungu anasema kwa maana ajua mawazo ninayowazia ninyi, mawazo ya kuwapa ninyi amani and to give you the expected end. Tayari Mungu anajua anachotaka kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima na wewe ile ahadi uibebe na kuiangalia katika macho au lenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia watu ambao walipokea ahadi na wakasimama nazo, wote walikuwa wanaziangalia katika jicho lile la Mungu. Kwa sababu ukiangalia katika macho ya kibinadamu hautoboi. David na Goliath, kibinadamu Goliath wenyewe angekuja angekashika hivi ka David. But David aliangalia kwenye macho ya Mungu na aliona ule ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kina Shadrach, Meshach na Abednego, waliangalia ahadi ya Mungu ni kutukomboa. Waliangalia katika ahadi ya Mungu, katika jicho la Mungu kwamba ushindi hapa ni lazima. Chochote tutakachokifanya sisi ushindi ni lazima. Kwa unapobeba ile ahadi yako na unapoanza kuchukua hatua, chukua kukiwa umetokea katika site ambayo ni ya Mungu. Lakini kuwa thabiti na hiyo ahadi. Kuwa thabiti na hiyo ahadi. Nafanya kwa mwendelezo. Be persistent. Ukisoma hapa mstari wa 18, tuendelee pale, anasema, akasema itwae mishale. Elisha sana anamwambia itwae mishale, akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Piga chini. Mfalme akapiga chini mara tatu. Alafu akaacha. Hakumwambia apige mara ngapi, alimwambia tu piga chini. Mfalme akapiga mara tatu akaacha. Angalia mstari wa 19. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia. Yaani Elisha akamkasirikia mfalme. Akasema ingalikupasa kupiga mara 5 au mara 6, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara 3 tu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia piga chini, hajamwambia mara ngapi. Yule anapiga mara 3, Elisha anakasirika. Kwa nini unapiga mara 3? Kwa nini usingepiga mara 5 au mara 6? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopewa ahadi na Mungu na kuanza kuifanyia kazi, be persistent. Fanya kwa mwendelezo. Sio unafanya leo na kesho unaacha. Hiyo ahadi haiwezi kukamilika. Hiyo ahadi haiwezi kutimia. Kwani lazima uwe persistent. Unafanya mpaka utakapoona imekamilika. Kwa sababu unaweza ukapata ushindi lakini ukawa ushindi mdogo. Anamwambia kweli utawashinda hao Washamu, lakini utawashinda mara hizi 3. Kwa kama walikuwa wanapigana mara 10, mara 7 zote utapigwa. Lakini haikuwa kosa la kwamba Mungu akuachia huo ushindi. Mungu alishaachilia ushindi. But it was him. Hakuwa persistent enough kufanya yale yote ambayo alitakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia kwamba Ili ahadi ya Mungu ifanikiwe kwenye maisha yako, you need to align yourself very well. Inabidi ujipatanishe na ile ahadi ya Mungu. Inabidi ujipatanishe na ahadi ya Mungu. Unajipatanishaje? Jambo la kwanza, lazima uwe na imani. Tena sio imani, tunaita crazy faith. Haleluya. Ni lazima uamini kindakindaki ile imani ambayo, ile ahadi ambayo Mungu amekupa. Yaani lazima uamini kindakindaki. Lazima uamini. Kuna vitu Mungu anakuahidi ambavyo vinapingana sometimes na mazingira ambayo upo. Ule uhalisia vinapingana. Lakini Mungu anaposema, yeye si mwanadamu mpaka adanganye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye si mwanadamu mpaka adanganye. Kwa ni lazima, if need be, yani have that crazy faith. Mpaka watu wakuone kama haueleweki hivi. Lakini ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo linaendana na hilo, kujipatanisha ni kuwa na utii. Unajipatanisha na ahadi ya Mungu ni kuwa na utii. Imagine Mungu anakuambia nimekupa da, lakini nataka utembee na tarumbeta, upite zako unazunguka. Inaonekana kama mambo fulani ya ajabu, si ndio? Kumbuka hao watu walikuwa wanataka ukuta ndio ubomoki. Wewe unatuambia tuuzunguke, afu sio tuuzunguke na matarumbeta. I think hii sehemu ya matarumbeta watu wengi tulikuwa tunaiacha, eh? Tunasemaga tu walizunguka mara 7. Lakini hivyo kwa nikisoma vizuri na matarumbeta. Unajua kuna vitu unaona noma, yani kuna vitu Mungu anakuambia unaitamani ile ahadi, lakini zile condition kama kinoma noma. Ndio maana nimesema point ya kwanza, you must have crazy faith. Ahadi za Mungu zinahitaji crazy faith. Unatii ukiwa na imani ambayo it's only God. Kuna picha juzi juzi hapa niliona, nimuonyesha mdogo wangu mmoja, mtumishi wa Mungu fulani anatembea katika miji ya Arusha peku peku, anapiga zake mark time, watu wanaongea na nini na nini. But I'm sure he was just being obedient to God. Kwamba Mungu amesema nimekupa Arusha, ila nataka utembee, maana mahali popote nyayo zako zitakapokanyaga nimekupatia. Kwa nataka utembee peku peku, uteke. Unaweza ukaona noma, but unaweza hiyo noma yako ikakutofautisha au ikakupeleka tofauti na ahadi za Mungu. For you to align, you need to be obedient. Ahadi za Mungu, zile conditions, sometimes they may not make much of sense. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mwingine ambao tunaona kwenye eneo la utii ni Bikira Maria. Malaika anamtokea, ambaye utatumika wewe kumzaa Mwokozi. Maria anasema be ye unto me, si ndio? Na iwe kwangu kama Bwana alivyosema. Na iwe kwangu kama Bwana alivyosema. Ndivyo Mungu anachokihitaji. For you to align to God's promises, you need to say, Bwana, na iwe kama ulivyotaka. Na iwe. Kwa sababu watu wengi sana ahadi inakuwaga nzuri, ahadi inapendeza. Inawezekana wewe ni mtumishi, ukikaa hivi unajiona ule ukumbi mkubwa ule Uingereza ule wanajazaga watu wa dunia dunia ule unaitwaje ule? Ule ukumbi mkubwa wa Uingereza. Watu wangu wa imani wako wapi? Maana tunaenda huko Uingereza, haleluya. Nini square sijui ule. Sijui una 02 hivi. Hamjawahi kuona kwenye picha ulimwengu wa roho jamani? Unajiona uko pale mataa, Mavyombo haya yani yamefungwa. Ahadi ni tamu. Lakini Mungu anakwambia ili ufike pale, tunaanza kwanza tunaanzia hapa hapa. Unaita watu, unaita ibada, unaamini kile Mungu alichokiweka ndani yako. Wanakuja watu watatu. Lakini Mungu anakuambia nimekuitia nini? Mamilioni. Sio maelfu, mamilioni. Utii. Utii. It doesn't matter. There is one man of God, a minister of the gospel that I follow so dearly and closely, Apostle Grace Lubega. Anasema wakati Mungu amempa ahadi juu ya utumishi wake, Mungu alimuonyesha bonge la huduma, lakini alikuwa akienda akiitisha hivi mkutano, wanakuja watoto. Hebu imagine, unajua vile vitoto vikiwa vinacheza cheza, afu unavita njoo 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 hapo, au vikisikia mziki vinakuja pale. Wale ndio watu wake aliokuwa anawahubiria. Afu anawaambia salimia watu wale ambao wanatuangalia kupitia YouTube, basi vinacheka. Hamna kamera, hamna mtu wa YouTube. But today ukiangalia huduma yake duniani, juzi ametoka Harvard. Harvard ndo anamuita yeye akaongee. Bwana Yesu asifiwe. But it took obedience. Ilichukua utii. Ilichukua utii. Asingetii, asingekuwa persistent, I'm telling you, asingetoboa. Na leo hii tusingemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajipatanishaje pia na ahadi za Mungu? Jambo la tatu, inahitaji uvumilivu. Inahitaji uwe mvumilivu. Zaburi ya 94. Zaburi ya 94 mstari wa 3, Daudi anasema, Bwana, hata lini wasio haki, hata lini wasio haki watashangilia? I'm tired. Hivi hao watu wasio haki watashangilia mpaka lini? Mimi nakaa huku nakusubiria. Unajua kuna wakati kama unashindwa. Kuna mtu aliwahi kuniuliza akaniambia hivi, kwa nini watu walio ambao hawajaokoka mbona saa nyingine kama wanatoboa hivi kwenye maisha, au sisi kama hatutoboi? Sometimes ni uvumilivu. Mungu anasema katika Isaya 60 mstari wa 22, anasema kwa wakati sahihi mimi Bwana nitayatimiza hayo. When the right time comes, I the Lord I'll make it happen. It's not on our timings, it's on God's timings. Bwana Yesu asifiwe. Kwani lazima uwe mvumilivu. Unajipatanishaje na zile ahadi za Mungu? Kwa kuendelea kuvumilia, kwa kuendelea kuishikilia ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi 27:17, mgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde. Uwe hodari, mgoje Bwana, piga moyo konde. Unajua kuna watu wengine tukiangaliwaga hivi tunaonekana kama hatupitiagi vitu. But we have understood kwamba inahitaji wakati mwingine nipige moyo konde, nikiangalia ile ahadi ambayo Mungu amenipa. Sipasi kuyumbishwa yumbishwa, sababu nikiyumba tu ile ahadi ya Mungu haitakamilika kwangu. Unapita sehemu yani kabisa unaona hapa nipo kwenye tanuru la moto, lakini navumilia kwa sababu I know kwa muda ulio sahihi, kwa muda ulio sahihi Mungu anaenda kufanya. Niko mahali hapa kumtia mtu mmoja moyo. You thought kwamba Mungu amekuacha. You thought kwamba hiyo ahadi ya Mungu haitatimia kwako. You're wrong. Ahadi za Mungu ni kweli na amina. Haleluya. Yesu muongo. Lakini jambo la nne, unajipatanishaje? Ni lazima utafute maongozo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu has the key. Roho Mtakatifu, Yesu alipokuwa anaondoka alisema, ninawaachia Roho Mtakatifu ambaye atawafundisha kweli yote. Si ndio?
Atawaongoza na kuingiza katika kweli yote. Atawafundisha yote. We need the Holy Spirit. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwamba nimeona ahadi ya Mungu ni hii, lakini nafikaje kuipata hii ahadi? Lazima ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na ya mwisho, unahitaji uwe mtu wa maombi. Alignment requires perseverance in prayer. You have to persevere in prayer. Nasema ombeni bila kukoma. Yaani ni lazima uombe. Ni lazima uombe. Inahitaji kukaa na kudumu katika maombi, kuchochea ile ahadi ambayo Mungu ameiachilia kwako. Ahadi, ile ahadi inachochea imani, si ndio? Ukikumbuka ile ahadi, imani inakuwa. But it's in a place of prayer ambayo unachochea ile ahadi yako pia iweze kukamilika. Na ahadi nyingi sana zile ambazo zinatolewa, nimesema kuna ahadi za aina mbili. Zile ahadi ambazo sio biblical, zile ambazo ni personal prophetic promises ambazo Mungu anakupa, zile za kinabii za kwako mwenyewe. Mara nyingi zile zinakuwa ni mwaliko, ni invitation. Afu Mungu anasubiri urudi sasa kwenye eneo la maombi, akueleweshe sasa namna ya kufikia ile ahadi. Na watu wengi sana wameua ahadi za Mungu kwenye maisha yao, au hawaoni ukamilifu wa ahadi za Mungu kwenye maisha yao kwa sababu sio watu wa maombi. Mungu amekuonyesha utakuwa na utamiliki mall, but haukai kuiomba, ukai kwenye maombi kuomba, to inquire, Mungu unafanyaje, tunafika pale vipi? Kila siku unasema, yani mimi kuna vitu Mungu amenionyeshaga. Mimi Mungu amenionyeshaga. Utasubiri na kuonyeshwa tu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So it needs a place of prayer for you kuona ukamilisho wa ile ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Ngoja nikimbie kidogo. Sasa sometimes ahadi za Mungu pia watu wanashindwa kujipatanisha na ahadi za Mungu au kujialign na ahadi za Mungu kwa sababu kuna vikwazo mbalimbali katika maisha. Na kikwazo cha kwanza ambacho kinasababisha watu washindwe kujipatanisha na ahadi za Mungu ni hali au changamoto wanazopitia. Kuna watu ambao wamepitia hali fulani au changamoto fulani for so long, kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba anaona hii ndio kawaida. Na akishaona hii ndio kawaida, hakumbuki tena hata kuangalia ile ahadi ya Mungu. Hata Mungu akimwambia, yamkini kama kuna mtu ambaye amekuwa akimwamini sana Mungu kwa ajili ya uponyaji, na Mungu ameshatupa ahadi za uponyaji, si ndio? Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tuliponywa. Uponyaji uko pale, ni ahadi ambayo Mungu ametupa. Lakini kuna mtu amekaa na ile hali muda mrefu sana mpaka anaona ni kitu cha kawaida, inamfanya ashindwe kujipatanisha na ile ahadi ya Mungu. Changamoto ambayo umeipitia haiondoi ukweli wa ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Muda unaosimama na hiyo changamoto au ambayo imekung'ang'ania haiondoi ukweli wa ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unasema Mungu, mimi kila siku, mimi kila siku hii kitu, mimi nafikiri labda ndio tukogi hivi. Unajua kuna zile mimi tukogi hivi, unaikubali na unasahau ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. But no, Mungu amekuonyesha nini? Mungu amekuahidi nini? Hicho ndio unachopaswa. Hiyo hali unayopitia isiwe kikwazo. Huo muda uliopitia hiyo changamoto isiwe kikwazo. Lakini kuna watu ambao wamechoka. Kuchoka kunasababisha watu washindwe kujipatanisha na ahadi za Mungu. Na ni eneo ambalo tutaenda kuliomba sana leo. Wakati najiandaa nilipata mzigo mkubwa sana na ile eneo. Mungu aliniambia, kwa sababu somo hili, unajua nilikuwa namuuliza Mungu. Leo ni kama hatuendi kumkemea shetani. Simeona mpaka sasa eh? Hatuna mambo piga piga. Leo hatuna. Leo tunadili na sisi wenyewe.
Kuna vitu maarifa yanahitajika, sio hata kukemea kemea. Kuna vitu ni maarifa yanayohitajika. Na wakati naomba hii, Mungu akaniambia watu wangu wamechoka. Yaani kuna watu wamechoka kiasi kwamba kujipatanisha tena ile ahadi ya Mungu anaona kama mnapoongea habari za utajiri, utajiri, mafanikio, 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 I'm tired. Mbona nimeishikilia ile ahadi, mbona sioni kitu kikitokea? Mbona nimefanya hivi, mbona sioni vitu vikitokea? Mbona ninaomba, mbona sioni vitu vikitokea? Mtu anachoka. But the Bible says katika Isaya 40:31, wale wamngojao Bwana atawapa nguvu mpya. Watapata nguvu mpya na watapaa juu kama tai. Kuna watu wamechoka. Watu wamechoka. Ninajua katika kipindi cha kusubiri ahadi ya Mungu unaweza ukachoka. We've all been there. We've all been there. Ahadi unaiona. Unaiona mbona haikamiliki? Unachoka. Mungu, mbona umeniambia? Mbona ahadi yako inasema hivi? Mbona sioni? Kuna wakati unaona kama haileti maana. Na kuchoka ndio kunaletaga na manunguniko. Unaanza kumlaumu Mungu. Unaanza kulalamika. Mungu mbona hivi? Mungu mbona hivi? Unachoka. Wana wa Israeli wakaanza kulalamika. Mbona hatufiki hiyo Kanaani unaotuambia? Mbona ile biashara uliyoonyesha mbona siioni? Mbona ile ndoa siioni? Mbona ile amani siioni? Mbona wale watoto siwaoni? Unachoka. Lakini the moment unachoka, unajitenga na upatanisho ile ahadi ya Mungu. Lakini jambo la tatu ambalo linasababisha watu washindwe kujipatanisha ni mitazamo ya kidunia. Mitazamo ya kidunia. Hoja sasa hivi ndio maana every time nakaa nazidi kuelewa kwamba anaposema msifuatishe namna ya dunia hii, kuna namna ukifuatisha namna ya dunia hii huwezi kujipatanisha na ahadi ya Mungu, kwa sababu Mungu haendani na mambo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mitazamo ya kibinadamu au ya kidunia hiyo huwa inawatoaga watu kabisa kwenye line ya ahadi ya Mungu. Sometimes even in our businesses, kwenye biashara kwa mfano, unaweza ukawa na vitu ambavyo watu wakakueleza namna ya kufanya ili ufanikiwe. Kweli ahadi ya Mungu ni kukufanikisha, lakini kuna njia ambayo Mungu anataka uichukue. Lakini kuna namna dunia pia inatakaga. Unapoenda na kuifuata dunia, umejitoa au umejifarakanisha na ile ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kina pattern. But the patterns of this world are not the patterns of God. Principles of this world are not the principles of God. Kanuni za Mungu na kanuni za kibinadamu haviko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia you need crazy faith. Kwa sababu kuna wakati dunia itakwambia hivi ili ufikie jambo fulani, lakini Mungu anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchoka kwako, kusubiri kwako kusikufanye kuona Mungu ni muongo. Kusikufanye uone Mungu hawezi kufanya ile kile alichokiahidi. Kuna watu hapa mna ahadi za zimeshakaa mpaka unahisi kama zina expire, si ndio? Mpaka unahisi kama zina expire. Hizo ni zile za binafsi. Lakini kuna mtu labda ana kinotebook sehemu ameandika ahadi zote za Mungu na unazikiri kila siku, Baba umesema ahadi, Mungu umesema Baba nitakuwa kichwa na wala sio mkia. Most of the time of course tunasahau conditions, eh? Tunasahau conditions. Kwa hiyo tunakuwa na ahadi alafu tunasahau conditions. Leo niko hapa kwa kuturudisha kwenye sehemu iliyo sahihi. Ili tunapotoka hapa mwezi ujao tunaporudi tunakuja na shuhuda kwamba Mungu amekamilisha ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili zile ahadi ambazo Mungu amekupa ziwe halisi kwenye maisha yako, kuna mambo matatu ambayo nataka tuyaangalie then tuingie kwenye maombi. Jambo la kwanza, ili ahadi za Mungu ziwe halisi kwenye maisha yako, lazima ufikiri sahihi. You have to think right. Or you have to align your thoughts to the promises of God. Lazima ufikiri sahihi. Efeso 3:20 anasema atukuzwe Mungu, yeye awezaye kuyafanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo tuyawazayo. Mawazo ni maombi. Mawazo yanaweza kawa yakakupeleka mbele au yakakushusha chini. Ndio maana Mungu akasema katika Isaya 55 mstari wa 8 anasema mawazo yangu sio mawazo yenu. Kwa sababu anajua kuna namna mawazo yetu yanaweza yakakinzana na kile ambacho Mungu anakisema. You are believing God for marriage. Mawazo yako yanasema nini? Au unafikiria nini? Wewe kila ukikaa unaanza kuwaza, yani mimi sijui kama kuna wanaume ambao ni sahihi kwa ule sema kweli. Mimi sioni kama kuna ndoa ambazo ni nzuri. Sasa unamwomba Mungu. Kama unafikiri hamna ndoa ambazo ni nzuri, kama unafikiri kama hamna wanaume ambao ni sahihi, kwa nini Mungu akupe hiyo ndoa? Mimi ninafikiri, yani mawazo yako yanakinzana na kile unachomwomba Mungu. Leo nimekuja kuondoa huo utando kwenye yao mawazo yetu. Let's think right. Let's think kama watu ambao tunauelewa. Nimekwambia angalia ahadi za Mungu, angalia kwenye lenzi ya Mungu unapoangalia ahadi zake. Usiangalie kwa mawazo yako wala kwa akili zako. Kwa sababu to be honest, kuna namna mambo yanavyoenda yanaweza kukufanya ufikirie vingine. Lakini ile ahadi za Mungu ziwe kamili kwako, ni lazima uwaze kile ambacho unataka kukiona. Wewe unaenda kwenye maombi, unaomba kwa habari ya mafanikio. Ukikaa unaanza kufikiria, ila mimi ni maskini jamani. Kuna siku nitakuja kutoka hapa. Yaani mimi unajua. Yaani unawaza unachokiwaza na unachokiomba vina contradict. My people, don't think small. Usifikirie kwa udogo. Ukiona wewe unafaa zaidi na ahadi ya Mungu imechelewa. Ya basaka rabo yanda rabo si. Turehemu e Bwana. Turehemu e Bwana. Ni kweli Mungu ulitupa maelekezo, ukatupa na namna ya kufanya. But God, tukaona kama ni vitu vya ajabu. Tukaona sisi tuwafuate wale watu. Mimi nikatumike na wale watu. Mimi nikatoe sadaka kwa yule mtu. Mimi nikamwombe msamaha yule mtu. Mimi nikafanya hichi kitu. Baba, kumbe ilikuwa ni adui anatuchelewesha. Tunaomba rehema Mungu. Usiache hasira yako ikawaka kwa watoto wako jioni ya leo. Usiache hasira yako ikawaka Bwana. Usiache ghadhabu yako ikawaka Jehova. Oh, rehemu watoto wako Mungu. Rehemu pale ambapo hawakufuata maelekezo. Rehemu pale ambapo hawakutii. Hata pale ulipowaambia. Turehemu e Bwana. Tulichukulia vitu kibinadamu sana. Tukachukulia vitu poa sana. Kumbe katikati ya yale maelekezo ilikuwa ni mpenyo wetu. Turehemu e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Kuna watu uliona ahadi ya Mungu inachelewa na ukachoka.
Yamkini mpaka sasa umechoka. Mungu, ni kweli uliniahidi, but I'm so tired. I can't take it alone, oh God. Peke yangu siwezi Bwana. Oh, siwezi Mungu. Isaya 40:31, wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Mwambie Mungu, ninaomba nguvu mpya. Ninaomba nguvu mpya Bwana. Yanderebo sakarara baba yangu. Sema baba yangu, baba yangu. Ni kweli nilichoka e Bwana. Ni kweli sijui cha kufanya Bwana. Ninahitaji nguvu zako. Ninahitaji nguvu zako ili niendelee kushikilia ile ahadi. E Bwana, umesema katika Isaya 40:31 ya kwamba wale wakungojeao watapata nguvu mpya. E Bwana, nijaze na nguvu mpya. Nijaze na nguvu mpya. Nijaze na nguvu mpya. Mwambie Mungu naomba nguvu mpya. Mwambie Mungu naomba na nguvu mpya. Yabosakara baba yanderebosia. Mandeketekela brodibakayaba. Yabosanderere baba sikarabayan. Ni kweli ninaona ile ahadi Bwana, lakini katika majira haya ya kusubiri nimechoka Bwana. Tumechoka Jehova. Tujaze na nguvu yako. Tujaze na nguvu yako. Nguvu ya kutenda kazi yako. Nguvu ya kusimama katika utakatifu. Nguvu ya kusimama katika kweli yako. Nguvu ya kuihubiri injili yako. Nguvu ya kusimama na kufanya yale yaliyo sahihi. Tumechoka na maneno. Tumechoka na watu kutukatisha tamaa. Tumechoka na mishale tunayorushiwa. Tunajua ahadi ipo Bwana, lakini Bwana tujaze na nguvu yako. Tujaze. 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 Mishale imekuwa mingi, maneno yamekuwa mengi, vita vimekuwa vingi. Kuna wakati hatuoni mbele. We know your promises are true, oh God. We know your promises are true, oh God. Renew our strength, my Lord, my God. Tunapoendelea kusubiri, renew our strength. Tunapoendelea kusubiri kuona utimilisho wa ile ahadi. Aya masatakai. Rabosi amanda ya bosi. Tujaze na nguvu yako Bwana. Mbona ulisema sisi ni wa kimataifa? Ulisema sisi ni wa juu Bwana. Ulisema sisi sio wadogo. Uliwapa watoto wako ahadi za ndoa. Ulitupa na ahadi za watoto mapacha Bwana. Katika kusubiri kwetu, acha nguvu zetu zisiishe Bwana. Acha nguvu zetu zisiishe. Jioni ya leo tujaze, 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 tujaze. Yabasakarara babayani. Ribosite kelebrodia. Ribosakaria manda rabosa. Tujaze na nguvu zako Bwana. Renew our strength, O God. Renew our strength, O God. Renew our strength, O God. Tujaze tena na nguvu zako Bwana. Tupe kusimama na ile ahadi yako e Bwana. Rabo shanderere babo sikarabayanda. Kaya mandele bosia rarababasa. Nataka tuombe kwa ajili ya wanaume. Wanaume wanachokaga sana. Nguvu zinawaishia, hamna sehemu, wanajikaza.
Kuna msemo duniani wanasema wanajikaza kiume. Lakini wanaume ni watu ambao hata nguvu zao wakati mwingine zinawachoka. Anatoka anapambana, vitu haviendi. Nyumbani watu wanatarajia chakula, wanatarajia awe provider. If you are a wife, I want you to pray for your husband. Hebu omba kwa ajili ya kaka zako. Omba kwa ajili ya baba yako. Omba kwa ajili ya uncles. Omba kwa ajili ya wanaume kwenye maisha yako. Watu hao wanachoka. Watu hao wanachoka. Oh Lord God, my Lord, my God. My Lord, my God, my Lord, my God, my Lord, my God. Kuna wababa ambao mambo hayaendi, wanachoka. Hawajui cha kufanya. Wanakimbia nyumbani. Wanachelewa kurudi. It's because they are tired. Lakini yuko Mungu anayeweza kuwapa tena nguvu. Aikaya mataya basika ya bayaya. Arikaya basika rataka ya bashaka. Abasandele bosa ya bayaka rataya. Bwana, ninaomba kwa ajili ya wanaume kwenye maisha yetu Bwana. Oh, ninaomba kwa ajili ya wanaume kwenye maisha yetu Jehova. Baba zetu, waume zetu, kaka zetu, wadogo zetu, tumewapa mzigo, tumewapa matarajio makubwa. Watu hawa wanatarajiwa kuwa superheroes. Wanachoka, wanashindwa cha kufanya. Wanachoka, wanakimbia nyumba. Wanachoka, wanaogopa majukumu. Baba, tunawainua tena jioni ya leo. Baba, tunawainua jioni ya leo. Simama tena Bwana, uwape nguvu. Wape nguvu ya kusonga mbele. Wape nguvu ya kusonga mbele. Wape nguvu ya kusonga mbele Bwana. Oh, waonyeshe hujawaacha. Waonyeshe hujawapungukia. Milango yao ya uchumi ikafunguke Bwana. Milango yao ya uchumi ikafunguke Bwana. Milango yao ya uchumi ikafunguke Jehova. Wa baba hawa Mungu. Aya mosakaria bayanda rabashataya. Sio kwamba hawapendi wake zao. Sio kwamba hawapendi familia zao. Wamechoka. Ni kwako pekee Bwana zipo nguvu. Ni kwako pekee kuna ustawi. Ni kwako pekee kuna kufanikiwa. I pray for my husband, dear Lord. I pray for my siblings, oh God. Naomba wadogo zangu wa kiroho na hata wa mwilini Bwana. Renew their strength. Renew their strength. Renew their strength. Renew their strength. Nguvu katika utumishi wao. Nguvu katika biashara zao. Sabayanda la mosia bahadara rabasia rakataka. Zete kelebredi balabayanda rabasia la handa rabasa. Yera bashande rebosia bakande rabashanda la baba. Ekarabosi karaboyanda ramasia baka. Let them know, God, hujawaacha. Let them know, hujawapungukia. Mandarabosi karabosha. Ikarabasata ya baya. Angalia hata vijana hao wa chuo, e Bwana. Kuna wengine Mungu bado familia zao zinawaangalia hata wakiwa chuoni. Yamkini kuna watu wamechoka. Renew their strength, oh God. Renew their strength, oh God.
Renew their strength, oh God. Tell them it is well. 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 Tell them it is well, oh God. Tell them it is well, oh God. Tell them it is well, oh God. Tell them it is well. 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 Tell them it is well, oh God. Renew, renew strength, oh God. Nguvu mpya e Bwana, achilia nguvu mpya. Nguvu mpya e Bwana, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Katikati ya mishale, katikati ya maneno, e Bwana, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Haya basakaria abasiba ya darabasi. Oh, it is well, it is well, it is well. Wanaume, it is well. Mungu ameachilia nguvu mpya kwenu, kwa waume zetu, kwa kaka zetu, kwa baba zetu. It is well. Father, I thank you. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. There is grace that is being released. Kuna neema ya kufanya vitu inaachiliwa. Nataka uende mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba unijaze na neema ya kufanya vitu na kuvikamilisha. Mwambie Mungu, naomba unijaze the grace to do things and accomplish them. Mwambie Mungu, ninaomba unijaze. Bado nina mzigo na uzao wa kiume. Mwambie Mungu awajaze neema ya kufanya vitu na kuvikamilisha. Most of them, because of the pressure, huwa wanafanya vitu na kuachia katikati. Hebu tuombe Mungu. Jiombee wewe mwenyewe kwamba Mungu akupe hiyo neema ya kufanya vitu na kuvikamilisha. Alafu ombea wale wanaume kwenye maisha yako, Mungu awape neema ya kufanya vitu na kuvikamilisha. Yantaya bosi ya rararara. Aye basaya bande sare sharera. Era bosi ya barara ye. Era baya de era bosaya de e shaya baya da. E kayada adekelera ya saya baya da galera ya baya.